Zangu, yoyote ambaye yupo Simba, Yanga atoke. Si kama labda anakutisha, hapana, kwa sababu Allah anaapa, anaanza kusema walfajiri, na hapa kwa alfajiri, kwa maana wewe umeingia kuswali msikitini ya alfajiri. Sasa ulipotoka ulifanyaje fanyaje dini ya Allah mpaka kufikia mchana? Yaani kipindi hicho cha alfajiri mpaka inafikia adhuhuri, umefanya nini katika dini ya Allah? Sasa umekaa kuanzia alfajiri mpaka inafikia dhuhuri, wewe uko Simba, Yanga, ushatoka msikitini kuswali, baada hapo tena umeenda katika dhikri ya Simba na Yanga, mpaka wazee sasa hivi mmo Simba Yanga, ndio dhikri yetu imekuwa Waislamu. Wallahi hapa siku ya Kiyama atakwambia Chemba Boys ilikauka. Kwa sababu gani Chemba Boys ilikauka? Mishipa ilisimama. Basi utasema Allah, mimi nilikuwa mshabiki wa mwenyewe, utasema Allah anasema atatuuliza kwa neema alizotupa, si mengine macho, masikio, mdomo, atatuuliza. Na ni kweli sasa tunazama, kwa sababu ukipita katika vibanda vya kahawa au vibanda sasa unakuta madukani, Muislamu katika TV, Waislamu wenzake wamekaa pale wanatazama mpira, utazama na angalia milango ya kwenda peponi. Wallahi utaulizwa siku ya Kiyama. Na hawa makafiri na ni kweli wamefanikiwa. Dhikri yetu imekuwa ni Simba Yanga, na ulikuwa Simba na Yanga, fahamu wewe kaka yangu, baba yangu, Simba na Yanga wanafanyika ushirikina mkubwa sana katika Simba na Yanga. La kwanza naomba mniombee dua Waislamu. Allah kashatueleza ndani ya Qur'an kwamba miongoni mwa madhambi makubwa ni kumshirikisha. Sasa Simba na Yanga kuna benchi la ufundi. Niwaulize Waislamu, lini mmeona pale mchezaji kadondoka wa Simba na Yanga, wameenda watu na spana, wameweza kumfunga nati yule mtu katika mwili wake? Ni benchi la ufundi. Mmeona wapi? Wanatengeneza nini? Sasa ukija ukifuatilia, unaposema neno Freemason, maana yake ni wajenzi huru. Wanatengeneza nini? Maana yake ni kuwa open your mind, kufungua akili yako, yaani kuwa huru, kama utakuwa shoga kuwa. Sasa ukija katika benchi la ufundi, nao hao ni Freemason, wanatengeneza nini? Maana yake wanafanya ushirikina, Simba na Yanga ishinde, iendelee kukusanya mashabiki wengi. Vinatolewa viungo, vinaenda vinafanyiwa kwa kufanyiwa, wanaenda kuzika katika uwanja. Wewe Muislamu unasema Allah ni mmoja, mtume wako ni mmoja, nao unasupport washirikina. Simba na Yanga. Waislamu tuiogopeni siku ya Kiyama, tutaulizwa wallahi. Wewe umetoa shilingi 7,000 umeenda kununua bando la kutazama matokeo ya mpira, Allah atakuuliza siku ya Kiyama. Wewe umetoa shilingi 10,000 umeenda uwanjani pale kutazama mpira Simba na Yanga, Allah atakuuliza 10,000 yake duniani alikupa ukaenda kutazama mpira, atakuuliza. Hiyo ni Simba na Yanga. Kuna ushirikina kule, mtu Waislamu mwache. Sasa nyinyi tuendeleeni, lakini hii ni timu ya Arsenal, ina mashabiki wengi sana, lakini hapa ndugu zangu, nyinyi au wengi hatufahamu kuna mchezo gani ambao unaendelea nyuma ya pazia. Lengo si makafiri wenzao, lengo ni sisi Waislamu. Mfano, tungekuwa tuna swali alafu katika viwanja vya mpira vionekane, wangesema hawa swala zao kweli zinafanya kazi, ila tuna swali kwenye mipira, kwenye TV tumo, swala zetu bado hazifanyi kazi, hazifanyi kazi. Ikiwa swala hizi zinafanya kazi kwenye viwanja vya mipira tusingeonekana, kwa sababu kwenye mpira wanacheza uchi. Katika sheria ya dini pale hawajavaa nguo, au wamevaa nguo Waislamu? Katika sheria ya dini pale wako uchi. Vipi wewe Muislamu unatazama uchi wa mwanamume mwenzako? Sasa hii ni timu ya mpira ya Arsenal, lakini kama hujaambiwa hii Arsenal mwanzo ilikuwa inaitwa Royal Arsenal. Royal, unaposikia Royal, hii ni familia ya kitajiri nchini Uingereza, na mwanzilishi huyu hapa anaitwa David Dan David, huyu hapa ndio mwanzilishi wa timu ya Arsenal, na wao ibada kubwa yao ni kumwabudu shetani. Na unaposikia hii familia ya kitajiri ya Uingereza, hii Arsenal maana yake ni ghala la silaha ama ni jeshi la hawa makafiri. Unaposema neno Arsenal maana yake ni ghala la silaha. Sasa dini imeona makafiri wamekuja kusapoti Uislamu. Hawa mmeona nini hapo kuja kusapoti Uislamu, na sisi tunawasapoti, tunanunua majezi kwa gharama kubwa, tunaenda maviwanjani kwenye ma TV tunanunua ving'amuzi Kwa ajili ya hawa makafiri waendelee kuutafuna Uislamu. Waislamu tuacheni masuala haya, ni mazito sana. Yaani mngejua kwamba wanafanyia kwenye mpira, wallahi hata timu yao ungebomoa. Huyu jamaa ndio mwanzilishi, anaitwa David, ni mwanzilishi na akatoka katika familia hii ya kitajiri inayoabudu shetani ambayo imetokana na malikia wa Uingereza. Tuacheni Waislamu. Timu hii imeanzishwa mwaka 1856 na huyu jamaa ni familia moja kitajiri na wanaabudu mashetani wakubwa, yaani katika nchi ya Uingereza ndio wanaongoza kuabudu shetani kwa asilimia kubwa, alafu nchi inayofuata ni ya Roman Catholic. Ndugu zangu, tuacheni ya maswala.